BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo. Hii ni BMP TV Online, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online. Na huu ni muktasari wa habari. Uvira yatikiswa na milio ya risasi, wazalendo wadhibiti mji, wananchi wamsubiri Guy Kabombo kuja kuandika historia. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kinachojiri Uvira. Habari kamili. Habari maalum jioni zinatufikisha kutoka Uvira katika jimbo la Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako hali ya usalama imekuwa gumzo kubwa kwa siku nzima. Taarifa zinasema kwamba milio ya risasi imesikika kwa muda mrefu katika mitaa ya vitongoji vya mji huo, hali ambayo ilileta taharuki kwa wananchi, lakini ambayo pia imepelekea vikundi vya wazalendo kujitokeza kwa nguvu kubwa na kudhibiti usalama wa mji.
FARDC, FARDC yo baba, FARDC. FARDC na bazalendo.
We dogo, kimya.
Ni dega. Vitu vinaribika wapi? Nikuta kwa Kasenga. Kasenga hapa kwa Kavimvira ukilala mlongo.
Kwa mujibu wa mashuhuda, wazalendo hawa wameonekana kila kona ya Uvira wakipiga doria mitaani, wakisimama kwenye vituo vya kibiashara, barabara kuu na maeneo ya mikutano ya umma. Wamejipanga kwa nidhamu na msimamo mkali, wakihakikisha kwamba hakuna tishio litakaloweza kuibuka tena. Kauli yao kuu imekuwa dhahiri: hatumpendi Gasita na sasa ni lazima aondoke. Wananchi waliokuwa na hofu kubwa wakati milio ya risasi iliposikika, sasa wameripotiwa kupata faraja kutokana na uwepo wa makundi haya ya wazalendo. Hali ya amani na utulivu wa muda imerejea, huku wananchi wakiwa na matumaini kwamba safari hii serikali itachukua hatua thabiti na za haraka. Kwa upande wa wananchi wa kawaida, sauti zao zimekuwa zikisikika wazi. Mama mmoja sokoni, Bi Amina, alisema, tulipokuwa tukisikia risasi tulijificha ndani na watoto wetu, lakini sasa tunawaona wazalendo kila barabara. Tumepata moyo mpya, tunamsubiri Waziri Kabombo atuletee amani ya kudumu. Vijana wa mtaa wa Kavimvira walisikika wakisema kwa nguvu, Gasita hana tena nafasi hapa. Tunaomba serikali itende haki, waziri wetu wa vita aje amalize hii hadisi. Viongozi wa dini nao wamejitokeza kutuliza jamii. Kasisi mmoja aliliambia shirika letu, Kongo ni nchi yenye baraka, ni lazima tupate uongozi wa kweli na usalama wa kweli. Ujio wa waziri wa ulinzi ni fursa ya kuandika ukurasa mpya wa historia ya taifa letu. Ziara ya naibu waziri wa ulinzi Mheshimiwa Guy Kabombo Muadiamvita inasubiriwa kwa hamu kubwa. Wananchi wanamchukulia kama kiongozi shupavu, mtu wa vitendo na nguzo ya matumaini mapya kwa taifa. Wamesisitiza kwamba wanataka ujio wake uwe mwanzo wa zamana mpya, zama za nidhamu, haki na usalama. Kwa mujibu wa taarifa zilizopokelewa, waziri huyu anatarajiwa kukutana na makamanda wa kijeshi, viongozi wa kiraia Pamoja na makundi ya wazalendo. Pia ataelekeza hotuba kwa wananchi, akitoa ujumbe wa serikali na kueleza hatua zitakazochukuliwa katika kudumisha amani. Lakini zaidi ya hotuba, wananchi wanataka vitendo, wanataka kuona Gasita akiondolewa mara moja na kufikishwa kwenye gereza kuu la Makala jijini Kinshasa. Wanasema kuwa hatua hii itakuwa alama ya mwisho ya usaliti na mwanzo wa ukurasa mpya wa mshikamano wa kitaifa. Hali hii ya sasa ya Uvira siyo ya kwanza. Mashariki mwa Kongo imekuwa uwanja wa mapigano, vita vya waasi na mvutano wa kisiasa kwa miaka mingi. Historia inaonyesha kuwa mara nyingi raia ndio wamekuwa waathirika wakuu. Hata hivyo, tofauti kubwa kwa sasa ni mshikamano wa wananchi na wazalendo, ambao kwa pamoja wamesema hatutakubali tena. Wachambuzi wa siasa na usalama wanasema kwamba Uvira imegeuka alama ya mtihani kwa serikali ya Kinshasa. Ikiwa hali itaimarishwa na hatua kali kuchukuliwa, hii inaweza kuwa mwanzo wa amani ya kudumu mashariki mwa nchi. Lakini iwapo hatua hazitachukuliwa kwa haraka, basi taharuki inaweza kuibuka tena. Kwa sasa picha inayoonekana mjini Uvira ni ya wananchi walioamka, vijana walioko mitaani, wazalendo walioko kila kona, na matumaini makubwa kwa ujio wa Waziri Guy Kabombo Muadiamvita. Wananchi wanataka kuona serikali ikionyesha mamlaka yake kikamilifu. Kwa maneno yao wenyewe, raia wa Uvira wamesema: tumeteseka vya kutosha, tumepoteza ndugu zetu, tumekimbia makazi yetu, tumeteseka na hofu ya risasi. Leo tunataka amani ya kweli, tunataka serikali isimame imara. Tunamsubiri Waziri Kabombo kama jibu la maombi yetu. Kwa sasa milio ya risasi imesitishwa, mitaa imetulia, wazalendo wamejipanga na wananchi wamesalia na matumaini. Ni hali ya kusubiri hotuba na hatua za naibu waziri wa ulinzi. Ujumbe wa mwisho kutoka kwa wananchi wa Uvira unasema hivi: Uvira iko salama mikononi mwa wazalendo. Wananchi wako tayari na sasa tunasubiri hatua za serikali kupitia Waziri Guy Kabombo Muadiamvita. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua nikikutakia jioni njema.
BMP TV Professional Update.